Naam, ndugu mtazamaji na msikilizaji, Mizani ya Kweli tunazungumza mambo nyeti kabisa katika jamii yetu, tukiwa ndani ya IQRAFM 95.0, nikiwa naye Dr. Kokoro na nikiwa naye Nusrat hapa, uko naye Dr. Bahaidar. Tulizungumza swala zima la kuwa leo kuna matatizo ya VIJANA WENGI HAWATAKI KUOA. Sasa hatujui hawataki kuoa kwa sababu hawaezi yale mahari makubwa wanaoambiwa, hawataki kuoa mwanzo wanataka kureresha huku nje ili hata ikifika kuoa wametulia. Hawataki kuoa vipi? Labda tulianze na wewe Dr. Kokoro.
Kusema la kweli ni changamoto kubwa sana, na mimi nazungumza kama expert wa utafiti.
Ehe.
Utafiti niliofanya mimi kwa kina zaidi, nimegundua wanaume wengi sio hati hawataki kuoa, lakini changamoto katika ndoa kumekuwa biashara, na hii tabia imekuwa kwa upande wa wazazi wa kina bibi, kwa sababu si bwana ndo watoa mahari, lakini wale wazazi wengi wanaokaa na watoto wao wa kike wanafanya business, na hii business wanaifanya wanasahau kama ina affect watoto wao.
Naam.
Shaelewa? Ya kwanza, ukiangalia tu kisheria, jiulize ni kwa nini saizi uwizi wa mifugo ni mwingi kuliko sababu. Tulia, tulia, ni mwingi kwa nini? Kwa sababu wale wa Pokot ama wale wa Masai, ili upate bibi kwanza lazima uwe na ng'ombe 300. Jambo la kwanza. Ng'ombe ngapi?
300.
Tena ng'ombe mo kweli, si ng'ombe pesa, ng'ombe mo 300. Uwe na mbuzi 1200. Uwe na kondoo 600, uwe na ngamia 400. Jiulize, waenda oa bahari hii, bahari wanunua sasa hivi. Unaelewa? Ndio pale wale Wamasai wengi wamekimbia kule, wanauza dawa zao hapa za kunuka mikojo hapa. Wanakimbia maana hawana pesa, hawana ng'ombe. Jambo la kwanza. Lakini kimila yao. Njoo hapa kwetu. Wakati ukisikia harusi inafanywa, wajomba, mashangazi, mashemegi, ma DJ, sijui kila nani wengine hao manamba wanaitana. Tumpige ngapi yule bwana maana katika mtoto wetu. Wanaanza kupiga mahesabu, mtoto wetu alisoma mpaka Makerere University, msichana wetu, huyu msichana wetu ana nidhamu, msichana wetu sijui nini na nini. Wanapiga mahesabu, ukipiga mahesabu inakuja shilingi 340,000. Halafu mbali na hivyo pia, kwa sababu walikufumania labda msichana kwa mimba, wanakupiga na makosa juu shilingi 60,000.
Fine.
So inakuja kwa 400,000. Kenya hii ya sasa, uchumi ni huu, utazitoa wapi?
Hawezi toa mahali. Hebu Nusrat, labda tuligusia ile swala, tatizo gani VIJANA WENGI wameshindwa kuoa? Labda sababu la msingi ni nini?
Kulingana na sababu alizitoa yeye ama kulingana na
Sasa jamii huu achana na huyo, sababu zake za ajabu ajabu. Za ng'ombe 1000 utatoa wapi? Naam.
changamoto inatokea kwa upande wa kwamba kweli vijana pengine hawana uwezo na zile demands, wakaenda wakiuliza mahari, pengine demand iko juu. Na kweli kama mimi kama mzazi niwe ninamsomesha mwanangu miaka 7, nimehangaika, nimechoma mahamri, nimechoma viazi, nimefanya nini, tumetukua malon, tumehangaika, tukajizuia kimaisha kumpeleka yule mtoto wa kike tukamsomesha mpaka akamaliza. Sasa tunataka aingie kwenye ile kazi na yeye apate mapeni, na sisi kidogo na sisi tupate kuenjoy fruits of our labor vile wasemavyo. Leo kijaliwa mara nitokea bwana Kokoro mkuu atakaoa. Maliza university aoa. Ile faida ya yule masomo akienda kule, ile faida inakuwa ni ya mume, haiwi tena faida yetu.
Naam.
Sasa badili makosa wanaofanya wazazi ni kuweka hiyo mahari iwe ni juu. Maanake tulimsomesha, calculation inakuja milioni 3. Basi kijaliwa mahari tufanye milioni 4. Ili tupate gharama ya harusi, kuangalia gharama tulimpeleka mtoto skuli, sisi tutapata nini out of it?
Kuna na gharama ya harusi na
Sasa unaiongeza, unamgonga. Badili ya hivyo biashara sasa.
umekuwa biashara.
Kwa nini wale wazazi, na ni kukosesha watoto wa kike wengi kuolewa? Si kwa kuwa wale watoto hawataki kuolewa, wanataka, lakini ukiangalia kifamily sometimes problems ni kama hizo. Badili ya kufanya hivyo, kwa nini usiseme sikizi, sisi mtoto wa kike tumechukua time tumemsomesha na iwaja kwako, twaomba ruhusa ya kuwa mtoto wetu wa kike awe yuaendelea kufanya kazi, awe kama ni daktari awe ni daktari, na katika pato lake hakuna neno kukusaidia wewe, lakini na sisi iwe ule msaada bado warudi kwetu sisi, na sisi tukafaidika kwamba kufurahi, na tukaambia wenzetu ambao hawataki kusomesha watoto wa kike kwa kusema mtoto wa kike kumfundisha ni hasara, maanake kesho yuolewa akienda kwa mume si faida. Faida mtoto wa kiume akienda nikimsomesha faida yarudi kwa wazazi. Mtoto wa kike nikimsomesha akiolewa akienda, ile faida hairudi kwenye nyumba.
Lakini hebu tulizungumzia hapo hapo sasa, Dr. Kokoro, labda utachangia hapa. Mimi naamini kwa mtazamo huu, sawa, mtoto amesoma akafika alipofika, kweli gharama kubwa tumeweka, lakini si wote ati wana shida ile pesa. Kuna watu matajiri, mtu ana biashara zake, nakusomesha nakusomesha, sitaki malipo. Kwa nini bado huyu pia atataka mwanzo kabla kuzungumza mahari milioni 1, umtafutie nyumba, umtafutie gari, umtafutie hili na lile na lile? Kwa nini bado wewe wahitaji pesa na wewe mwenyewe una uwezo wa kuweza kujiendesha, wewe una maisha yako ushaseto, na bado ukategemea mimi nitatuma hapa kwa mwanamke?
Mimi changamoto yangu kubwa, na nitasema sitetee wanaume ama vijana ambao hawajaoa kwa sasa. Ushaelewa? Kama alivyotangulia kusema hapa dadangu, harusi ama ndoa, kuoa bado ni kule kule. Wasichana wa siku hizi ni wakaidi tena vibaya sana bro. Ndio nakuta kuna msichana sasa amefika 50 hata kwamba uongo. Ushaelewa? Kwa sababu akifikisha miaka 20 huyu mtoto wa kike, unaona, lazima vidume vitakuja kuja.
Naam.
Ushaelewa? Kukufuatafuata. Mrembo vipi na kuona mashallah wewe ni mzuri. Ah, kwenda huko una haya. Mama, yotogoza huyu. Vita vinaanza. Unaona? Ushaelewa? Boy child yuaregea nyuma. Sawa sawa. Kesho hafi moyo wewe tena pale pale. Oe, sikiza, angalia, njoo njoo. Mama, huyu angalia. Matusi yanaanza. Mwisho make mtu anakuja kinao kijana, mwanao mkanye. Mwanao mkanye, mwanangu si punch bag yule. Hauheshimu. Wazazi matusi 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 matusi. Yule boy child anaregea nyuma. Miaka 30 imepita, watu wanamuogopa yule msichana, hampati tena. Maana mamake ni moto fire. Chasikia? Mamake ni moto kotea mbali. 30 imefika, mama anza kutoa dua. Basi mwanangu angalau Mungu kujalie, angalau upate, we mwaka huu upate. Unaona? Bado hapaji kitu. Sasa ingekuwa bora kama huyu mtoto akishafika miaka 20 wazazi wake wakae chini, mwanangu utatongozwa, ukitongozwa usikatae.
Ah, nisikubali.
Ah, no, sikiza bro, nikwambie, hiyo ni kweli.
Hebu ngoja ngoja.
Usikatae, hii kukataa hii wapata laana ukikataa. Unajua, wacha nikwambie, wanaume wako na laana mbaya sana kama ujumbe.
Sasa badili ya kukataa, wewe waitwaje? Waitwaje? Waitwaje?
Fahamu.
Jina waitwaje?
Fahamu Ali.
Fahamu Ali. Ah, Fahamu Ali. Sinaona jina la Kiislamu.
Yes.
Sasa kutongozaje kuingiaje tena wataka kutucha kwenye mambo ya zinaa?
Kwa nini? Sijasema ati aingie tu, kubali.
Kutongoza
Mimi ngoja kwambie, msichana nimempata, si ndio? Dadangu njoo, nimekuona vile umekaa hivi na hivi, lakini naona kidogo nimekutunuki mwenzako. Unaona? Sina mbele wala nyuma kama sigara ya rosta, lakini naweza kujitahidi kukulea. Unaona? Mtoto akuchukue mkono, mama, huyu bwana namuona ameng'ang'ana kuanzia juzi kunitafuta mama. Basi huyu ndo mzazi wangu, huyu ndo nishona. Jieleze. Haya, mtoto wetu waweza kukaa naye, basi halalisheni. Hapo mmepunguza zinaa. Msiangalie pesa kwanza. Msiangalie pesa kabisa. Angalieni umuhimu wa kijana alipong'ang'ana. Lakini nyinyi mwangalie bora wa mtu mwenye pesa, mwangalie bora kwa mtu. Sasa ndo hapo mtoto yazeka 45, mtoto bado macho kama unaza masala.
Beba mimba miezi 9, sikusomesha mwana mpaka pale atakapofika. Nije nimpe mume hohehahe, jogoo la barabarani, nimpe tu mwanangu, nimpe, nimwambie tu anenda, nitajitahidi. Jitahidi kwanza baba, uje sasa ndo nitajua umemtunuku kweli mwanangu kuja Na akae paka aoze.
Ndio pale mnakaa naye sasa nyumbani. Ndio pale mtakaa naye.
Akae paka aoze.
Atauza masala na bilimbi hivi. Kaka, maana yake wacha nikwambie kitu kimoja. Hakuna mwanamume anataka kukaa nyumbani hivi bila bibi. Ndio maisha ni magumu, sikudanganya. Si wote wana kazi za mwezi. Kuna wengine kazi za barua. Unaelewa? Basi kama hutaki huyu mtoto wako nikae naye, si ndio? Hii mahari nisaidieni. Kivipi? Nisikiza, sijasema utoe pesa. Lakini oe mtoto wetu huyu. Sawa sawa. Mahari yetu ni pesa ngapi? Ilikuwa shilingi 100,000. Bwana unaweza toa? Ah, sina. Unaona? Lakini naweza jitahidi pole pole nikapata 50. Unaona? Basi oe fanya hivi. Hiyo 50 sisi kama wazazi tutakuondolea 20, toa 30.
Discount.
Kwa sababu ngoja, nina sababu za kuongea hivyo. Niko na sababu. Niko na sababu za kuongea.
Ngoja, utakuja endelea sababu yako, acha tupate kidogo break kisha tuelekee kazi. Naam, ndugu mtazamaji, wasikia mambo moto, lakini tuendelea tena, acha kidogo tuchukue break, turejee tena.
Naam, ndugu mtazamaji, msikilizaji, twawakaribisha tena katika kipindi chetu adhimu, kipindi kinaitwa Mizani ya Kweli, nikiwa na magwiji wanazungumza kuhusu masala muhimu ya ndoa, masala muhimu ya kifamilia, na twazungumzia swala zima la kwa nini vijana hawaoe siku hizi. Labda shida ni pesa, shida ni mahari, tutajua hayo zaidi. Naam, Dr. Kokoro, kulikuwa na jambo la muhimu ulikuwa unataka kulisema.
Tena sana.
Naam.
Sijasema ati kumpunguzia yule kijana shilingi 20,000 ndio apate kutoa 30 ati ni biashara.
Naam.
Lakini kuna sababu muhimu ya kuzungumza.
Naam.
Kumbuka ile 30 atakapotoa, bado huyu mama mkwe, ambapo kuna siku atakuwa na shida fulani, bado mimi kama mkwe wake nitaokoa, ninaambia toa shilingi 10,000 pale, peleka kwa mama peleka.
Kama saidie mara
No, hapana. Tunazungumza haya kwa sababu hata mimi nikiwa mtoto wenu, kumbuka hata mimi nimesoma. Si wenu peke yake, mimi nimesoma pia, nimeng'ang'ana hapa na pale. Usiangalie huku na huku, angalieni pande zote mbili. Ufanyie mtoto wako biashara, lakini unamwangalia stara.
no, Dr. Kokoro.
Anakuwa anastiri, huyu mtoto wako anakuja mahali anapata bwana kihalali na ameweza kutoa kila kitu. Maana yake sikudanganyi. Kuna mwingine anakuambia wewe mtoto wangu huyu sitaki mahari. Mate msahafu peke yake.
Sawa sawa. Sawa, elewa, subiri kidogo, subiri kidogo hapo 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 Dr. Kokoro. Labda tuzungumze hichi kisa kilitokezea Saudia.
Ne.
Baba ana watoto wa kike wanne. Sasa yuko katika mahali mahututi wenda kufa tena. Anaita mtoto wake mmoja baada mmoja, ambaye nataka kuzungumza na nyinyi kabla kuondoka, mimi nipate kuwapatia usia wa mwisho.
Naam.
Amezungumza nao, akamwita wa kwanza akamwambia, mimi nataka unisamehe mwanzo. Ambaye nisamehe kwa sababu gani? Akanambia kwamba nyinyi yote mkulikuja wanaume wengi kuja kuwaposa, lakini mimi masharti yangu nilikuwa nimeweka juu sana.
Naam.
La kwanza, awe katika mila fulani, tuseme awe ni Mwarabu. La pili, awe na pesa fulani. La tatu, nataka yani atoka family. Yani kulikuwa na masharti very strict. Watoto wa kike sasa, baba yuondoka, watoto wa kike wako peke yao ndani ya nyumba, wanne washakuwa utuzimeni, wafika miaka 50 sasa, kuolewa hawezi kuolewa tena kwa sababu baba aliweka vikwazo vikubwa. Sasa labda kwa upande wako walitizama vipi hili janga, kwa sababu ni janga liko katika majamii, si kwamba ni kisa hichi tu, na labda kisa hata kinapatikana katika jamii zetu. Naam, tukilizungumza hili swala cha kisa kilitokeza Saudia, lakini jamii pia, ndani ya jamii zetu kuna matatizo kama haya. Labda wewe walionaje? Kwa sababu sisi tumefocus zaidi ya kwa hao mtoto wetu tumemtoa wapi. Kama alivyosema Dr. Kokoro, ni swala la muhimu kwamba kuna watu bwana, mimi mtoto wetu bwana, msahafu tu muhimu, nyinyi mtakuja sikizana, bali ya sisi tuwatoe pale tuweke katika madeni. Visa vishatokezea, watu wakwenda kuchukua chungu nzima ya deni, ile deni waifanyie harusi. Baada ya harusi wana miaka kama 5 ama 10, watu mpaka washawachana, lakini bado walipa deni ya harusi. Mwisho wa siku watu wanakwenda kujinyonga kwa sababu ni mistakes tunaziforce kwa watu, mwisho wa siku hawajui wafanye nini. Je, wewe waona suluhisho ni nini kwa hii jambo?
Mimi naona there has to be a balance. Yule mwenye khiari ya kuwa pengine atakamtoa mtoto wake kwa msahafu, Nitakumtoa, atamwozesha, si kumtoa, amwozesha pengine kwa msahafu, sawa.
Sio ataka kumtoa. No. No.
Mimi nilipoolewa naolewa kwa kupawa ndege, si ndege aeroplane. Mi napenda wanyama, nikapawa yule ndege cockatiel, nikamwita jina Suki, meaning love, ndo nikapawa, lakini aliliwa na kurabu baada ya wiki 2.
Yeah.
Lakini ni khiari yangu, ndo vilivyokuwa nataka mahari ni yale. Na makosa tunayofanya sana huwa wanaotoa mahari ni nini? Ni wazazi, na mahari ni yafaa iwe ni ya yule mtoto wa kike, na mwenye kusema kwamba mimi nataka mahari fulani inatakikana iwe ni yule mtoto wa kike.
Very good. Very good.
Sawa, mimi pia kwa upande mwingine niwe nimemsomesha yule mtoto wangu ili aje anifae, iwe ni faida baadaye, lakini haiwi kama ni malipo ya mimi kumlea.
Very good.
Namna nilivyomlea na ilmu nilompa nimempa iwe ni faida yake yeye, na akinifaa ahlan wa sahlan, asiponifaa pia nashukuru kwa mtoto wangu nimemwata independent, nitafaidika kwa Mwenyezi Mungu kwa kumpa elimu.
Utafaidika kwa Mungu. Naam.
Sasa balance inakuja wapi? Pia sitaki kumtoa mtoto wangu mahali niambiwe huyu mtoto wa kiume yuenda Saudia ampata kazi. Sijamuona yule mtoto kiume, nikiulizia ulizia hajafanya kazi, ni sasa yuataka kuoa, Ndo amepitafutiwa tafutiwa kazi, yopelekwa Saudia kwenda kusoma, kwenda kufanya kazi.
No.
Naam.
No.
Sasa katika kuangalia nitapima nione kwamba huyu mtoto, which is what most families do.
Yes.
Ile kuitisha ile pesa ni kwamba kuangalia pia yule mtoto wa kiume ni mtoto wa kiume wa kujibidiisha or not. Kwa hivyo there has to be a balance. Tukitaka mapesa tungu nzima ni kama yule mtoto wa kiume amemnunua yule mtoto wa kike na akimtia kwenye nyumba inakuja ile sasa mimi natoa pesa tungu nzima, wewe una faida gani?
Tamte.
Yaani kwa nini mimi kutoa hizi pesa zote?
Yeah.
Na
Na Dr. Paul.
Mimi na mtizamo tofauti, na ningependa kwanza hii ilichukuliwe kwa uzuri, si kwa ubaya, wala sitaki nipigwe vita. Lakini kusema la ukweli kabisa, mimi ningeomba kama itawezekana hizi mahari ziwe na kiwango, si kwa upande wa jamii ya Kiislamu pekee ama Kristo, kwa sababu anataka kuolewa ni binadamu, anataka kuoa ni binadamu.
Na. Okay. Na.
Unaelewa?
Na.
Tungekuwa tunatoa mahari kulingana na umri wa mtu anaokaa nao ama vile alivyo. Ushaelewa? Hata kama umesoma umefika university mbili kisha kuna degree na diploma, hii mahari ikiwa inalipishwa kulingana na umbile la mtu.
umbile la mtu tena sawa siloba, umbile la mtu.
Kwa mtu mwembamba kama wewe kwa mfano, hapo ulipo mwembamba vile ulivyo, ushaelewa, na elimu yako yote, shona hamna kama shilingi 60,000 mahari naweza ku afford.
Ya kutosha.
Kwa sababu gani? Utakuja fanya mwili kwangu. Nasikia mimi nitagharamika sana ufanye mwili kwangu. Na hii shilingi 60,000 si ya kulipa kodi no yote. Hapana, nakwambia kabisa nalipa 10, 5, 6, 700 hivyo hivyo.
Installment.
Unaona? Kwa sababu gani? Najua mimi nina jukumu sana kubwa kwako. Kwa sababu utakuja jifungulia kwangu na bado mtoto utaangalia, unaona? Na majukumu mengi kushinda babako na mamako kule.
Nyinyi mkaambiwa hapo, ndio nyinyi mkaambiwa mahari ya milioni 2, tafuta mke wa ligi yako.
Nakwambia ukipata mtu mfupi kama Nyundo huyo ni shilingi 270 au 300, kwa sababu itakuwa ni muda.
Mke wa ligi yako.
Hebu nikwambie tu kweli, tunachukua watu kulingana na wewe, ngoja nikwambie, unachukua mtu mfupi kama Nyundo anakutatiza mpaka mwamtafuta uko hapa, uko hapa chini. Unaona? Wewe unafikiri huu muda wote huu unakaa nao mtu, alafu mtu 300,000 ama 400,000, lakini bado hauko comfortable. Unaona? Wacha niambie kitu kimoja jamani. Kuolewa ama kuoa mazee hiyo ni baraka kubwa kwa Mungu. Hatuombi mabaya, lakini kama unajua uchukue mtoto wa mtu mahali umemuoa katikati ya miezi miwili au miezi mitatu, kwa bahati mbaya aage kwa njia moja ama nyingine, unajua ina mkosti huu bwana miaka kama 10 ama 5 na dukuduku rohoni, haimtoki hivi hivi. Wacha hata wazazi itawatoka, lakini huyu jamaa ina miaka 10 kwa roho yake. Si kumtoa pesa peke yake. Ndoa ya kwanza ni kumbukumbu tosha. Ndoa ya kwanza kwamba kila ukipata bibi sio hata bibi yangu wa kwanza nilikuwa naye, hata bibi yangu wa kwanza nilikuwa naye, hiyo uko naye, huyo hiyo haitoki. Lakini bibi hamtoki. Bwana akafa leo, kesho kutwa tu anakaa eda hapo, kesho kutwa akishafanya nguo tu hivi, kwisha. Ana sina wapya. Na siku hizi amkai eda wengine.
Mke wako ankufa pale pale. Mimi nafikiria angalia yule atafaa next you.
Ndio afadhali hivyo basi. Nakwambia siku hizi wanawake akai eda, wanakaa eda online. Anapiga picha tu, akamwambia singi nimekueda huku atafuna marungi. Sasa tushaona hayo. Sasa wanaume wengi sio kwamba hawataki kuoa kabisa, wanataka kuoa, wanataka kuwa na wachumba vizuri sana, lakini tatizo ya ukaidi wa wanawake wa siku hizi. Kwanza hebu niambie tu kweli, wanawake karibu wote sasa wamepitenda kupata mwanamke wa kweli sasa hizi imeweza paka Google sana, mpaka uwe na ile kitu inaitwa ndio micro ile hapo angalia kwamba manake utachukua mtoto wa mtu umkatie vizuri sana, mtumie hela, ufanye kila kitu, once ukimleta nyumbani, shona anakwambia unajua nini?
Binoculars. Yeah. Yeah.
Kwa tu nyumbani anza kusabia shida mpaka bwana sema huyu badala kuoa achana naye, achana naye, ni dhiki. Unaona? Please wafunzeni wale watoto, wakiambiwa wakimbie mbio, hado wasemaje? Manake miaka inayokuja, wallahi miaka inayokuja kupata mwanamume itakuwa kama vile kutisha abiria. Nataka kuolewa, lo, nataka kuolewa, nataka kuolewa, hawapatikani wanaume ndio wachache. Mtasema barabarani kutafuta wanaume mtakuwa.
Watu wazima ndio wenye kupata waume ndogo ndogo siku.
Vijana siku hizi wanakimbilia kina mama wazungu.
Basi bora.
Kwa sababu gani? Nyinyi mna dhiki huko, mna dhiki, kuna tabu huko.
Bora.
Na fadhali kwa kienyeji miaka 70, na mbio kule. Mnajua kuna tunapata. Bana, tu mzima.
Ngoja.
Tabaki na mtaka nayo.
Ndugu mtazamaji, hii mada ya maliziki, naona mambo yako moto.
Nataka tutaendelea zaidi episode ya pili. Tukae chonjo, tuwe pamoja, tukiwa ndani ya IQRAFM 90.5, 95.0. Asante.